Hey, Mama Moses.
Sema.
Umekaa tu?
Mimi nimetulia tu, unajua jua naona ni kama inaisha.
Ah.
Nimeona nikae tu hapa kwa nyumba kumeboeka, hakuna stima.
Hey, yeah. Kazi imekuwa kali. Hata vile nilikuwa nafikiri nipata pesa nani Ojwang amekataa kunilipa pesa yangu. Amepewa pesa, tumefanya kazi na kazi tumaliza, lakini sasa inaonekana bado kuna shida hapo. Malipo ndio inaleta shida. Lakini atatuma tu.
Wanaume mnakuanga tu na shida kila wakati. Kila wakati pesa hujalipwa, hujafanywa nini, hujafanywa nini.
Ya pesa.
Sisi ndio tunahangaika tu. Ni sawa tu.
Mnahangaika kwa kukaa hapo, mnakaa hapo, nimekununulia simu uko nayo hapo. Kazi yako tu ni kwenda Facebook. Hata wewe
Sasa leo hata sina bundle.
Eh?
Pesa yangu ya chama bado hujanunulia, hujapatia.
Hiyo pesa naangalia bado. Hii pesa ya chama nayo kila saa
Na baba Otis hawezi hata tembea upitie pale kwa Wanjohi umwambie akuje tu akukatie hata nyama kuota bwana tukule.
hapo ni.
Mimi mama ya sukuma kwa hii nyumba imenishinda.
Wacha Odhisa kija tumtume. Hiyo ya nyama haiwezi kosa.
Leo iko nyama. Akifa Otis. Leo kupendanga.
Wacha Odhisa kuje. Taangalia, lakini sasa sijui kama alikuwa hapo karibu kweli.
La, nani?
Odhis.
Otis!
Yeah.
Mayo. Leo umekuja na msichana afi ni kama ameanza kusikia maneno sisi unaambiwa.
Ah.
Otis, kuja bwana, nini unaita wewe unataka ukutume? Umesema aende kwa Njuguna ama ataenda pale kwa Wanjogu?
Sasa hiyo hii kesi kama hii sio mbaya. Ah? Well, this.
Eh, ni aje?
Unajua ukifika penye wazazi wako acha tabia mbaya. Acha tabia mbaya, jaribu kuwa na respect.
Welcome my daughter.
Baba.
Unaitwa nani?
Na anaitwa Fei.
Anaogopa kuongea.
Sasa kuwa na watu kama hawa, tembea na hawa, ndio uwe straight.
Eh.
Eh? Eh.
Sasa tumejua mtoto wetu amenyooka.
Eh. Lakini hiyo ile mambo ya kutembea tembea hapa na viatu watu wao sijui.
Hiyo sisi hatutaki.
Ah.
Sasa baba Tish, vile ulikuwa unasema nyama kota, mimi naona uongeze juu mgeni amekuja.
Ah.
And we need to celebrate.
Fanya hivi.
Yes.
Sasa fanya hivi, kimbia kimbia kwa Wanjogo. Alafu nisomee hiyo nini?
Hiyo.
Hiyo ya kupata nyama kilo 1.
Also, yeah. Sawa sawa. Babe, nakam.
Alafu kuja.
Tulia tulia na. Eh?
Alafu ukimbie pale upitie kwa baba mama Otieno. Pale unasoneanga nguo. Pia usisahau kumsomea hiyo till number. Kuna nguo yangu nasona hapo. Baba Otis ni 2000 tu. Utalipa, utasomea yeye yote.
Sawa sawa.
Aya sawa.
Sawa sawa.
Eh.
Babe, tulia hapo mimi nakam.
Eh. Sasa umesema unaitwa nani?
Tulia na madhe. Madhe.
Usonga hapa karibu.
Madhe tulia na yeye.
Ah sawa.
Sawa sawa.
Wewe unakuwa na marafiki?
Eh.
Marafiki kama wewe, nani rafiki yako ni nani?
Si niko tu na marafiki wengi.
Ah. Hii marafiki urafiki kama wasichana wachana nayo.
Kwa nini?
Ah, hiyo. Wewe Mama Moses mwambie.
Yaani kwa ufupi anajaribu kueleza wewe rafiki mzuri ni kama huyu uko na yeye. Usijaribu kutengeneza urafiki na demu kama wewe. Unaona Mungu uliumba gender ikuwe mbili, female and gentleman. Unatembea pamoja unakuwa sawa sawa.
Ah, gentleman, unakuwa straight, unakuwa straight.
Yaani mambo ya kona kona hatutaki. Si unaona ukiwa na kijana yetu mambo iko nywe. Iko sawa. Hii ndio
Lakini mambo nikikuona tu siku moja unatembea tembea na msichana mwingine hivi, naambia kijana naachana na wewe.
Kwa nini?
kabisa.
Sababu hii mambo kuna kitu inaitwa nini?
LGBT hiyo jina ni ngumu.
LP something.
Yeah.
Ah,
LPDGQ hiyo.
hiyo tunajaribu kuzuia.
Hiyo tutaki.
Eh? Tunataka uwe straight, uwe straight.
Mambo yako ikuwe straight.
Hata afadhali ushike mimba lakini kuliko kwenda kwa hiyo LP.
Mimi nauliza, sasa kama huyu ukitembea na msichana kama yeye, atashika mimba namna gani?
Eh, atashika mimba aje? Eh.
Kijana yetu kama anatembea na kijana kama yeye, kama ile tulifukuza juzi, utazaa namna gani?
Eh, atashika mimba namna gani? Eh?
Eh? Sasa utembee na kijana kama huyu rafiki, haina shida. Hiyo ni kesi sisi tutahandle.
Eh.
Hata baba yako ukileta shida umeleta mimba, sisi utajua vile tutaongea na mwana na mwana, mambo inakuwa sawa. Sawa. Akaa hapa ungoja ameenda kuleta nyama leo, wewe ndio unapika. Tujue kama our daughter anajua data in law. Ama namna gani baba? Ukumbuke kulipa ile 2000 ile.
Eh.